Kwingineko, matumaini ya usalama wa kudumu kati ya jamii ambazo zimezozana kwa takriban miaka 50 eneo la Transmara Kusini yamefufuliwa baada ya wahusika kuapa kudumisha amani na kutoa nafasi kwa serikali kugawa mashamba eneo hilo lenye utata.
Kwa kuitwa kwa DCIO imekuwa mkutano ya maana sana, sababu tumeketi na DCIO na OCPD kwa kujadili. Kwangu nikikuja nilikuwa nakuja na wrong information ya kwamba ni mimi ni mabusu, so ilikuwa ni mazungumzo, na hiyo mazungumzo nimefurahi kwa bwana OCPD na DCIO sababu imeleta picha mzuri ya kupea sisi tuishi pamoja.
Tunatumaini kwamba tutakuwa na usalama wa kutosha. Kwanza tumekubaliana hakuna upande ambaye ijahusishwa. Tumeambia wananchi wenyewe watakuwa ma security ya surveyors. Sisi askari tutakuwa tu kando kuwaangalia, labda tu upande ule mwingine tukichunga ng'ombe yetu ya Kenya isiende upande ya Tanzania. So far tunajua kutakuwa na usalama ya kutosha. Sasa wananchi wasiwe na wasiwasi na wasikuja na silaha yoyote.
Siku ya leo tumeshukuru ya kwamba siku ya leo kwa sababu tumekutana na serikali na tumeelewana sasa na serikali, tunaenda kwa taratibu. Sisi ni security, sisi ma Gen Z, Angata vijana tuko nyuma, tufuate surveyor tuende na hawa. Tukifika mahali ambaye iko maneno tunasuluhisha na wazee na watu wa Angata, tuende namna hiyo. Tunashukuru.